Wa milenge
Wayo chakola minyako.
Wa milenge
Wayo chakola minyako.
Wa milenge
Wayo chakola minyako.
Mimi kama mimi
Ndiyo mkuu.
Nasema hivi.
Ndiyo mkuu.
Kwa usiku kila mchawi awange ipasavyo. Tunaelewana?
Ndiyo mkuu. Wa milenge
Wayo chakola minyako.
Wa milenge
Wayo chakola minyako.
Wa milenge
Wayo chakola.
Mbona papa uko sawa?
Ni kweli siko sawa, ila tu.
Ama kwa kosa ulifanya, mbona baba iko sawa?
Haka mie depuis jana siatoka hapa.
Sasa papa iko hivi na nini?
Akose kule kwenye ulitoka.
Mi papa simuelewi hizi siku. Na wewe pale kote kulikalia kule kumafiga bugali haiyaiva siaona hata kitu.
Ndio ningali naanza piga sasa.
Pale kote.
Ndio.
Ah, twende kwanza kwa kumafiga ndio unavyokuwa unafanya. Hapana, uko unakuwa unazembea sana kwa kupiga wewe.
Twende basi.
Hivi Kasimo unakuwa na jionani lakini
Ekyo ke probleme ekyo biyo. Aba. Akimwe to makiono bwana biwa mu ali mwake Mungu bitomo ngongea. Mbona tamulana?
Ah. We Kasimo. Kasimo!
Si lola mazaro makyo mamulo. Tu mise no se.
Unavyokuwa na dharau sasa. Tutakuwa tunakalia kule. Sasa Kasimo, lakini tulivyokuwa tunakuta mle ndani ulikuwa nasikia lakini ndugu yangu.
Eh. Eh, bwana hii.
Bwana acha tushakuelewa bwana Kasimo.
Eh.
Ah. Huyu jamaa inakuwa ni nini lakini?
Yee. Oh.
Jambo.
Jambo jambo, ni sawa. Eh, basi ashakuelewa bwana nini? Dada.
Mimi?
Ah, hapana sio wewe dada. Samahani.
Bila samani.
Okay, poa. Acha niseme kwanza asante sana. Maana nitakuwa nimepata muda wa kukaa na wewe kuzungumza na wewe. Mambo ambayo yapo katika moyo wangu. Najua sio mara yangu kwanza mimi kukuona. Ila nisizunguke zunguke sana, kitu ambacho nataka nikwambie ni kusema kuwa nakupenda sana.
Sawa, nitakufikiria.
Okay, asante.
Poa.
Nikutishe?
Hapana.
Katangwima yepanga nze obe na mwana wengela mumpaka oshile wobe.
Pakoshile wane.
Waingela mbwane bwase.
Yani nishile iunda bwasibule nilo ni osilonda bya ulelo mbakani we mpaka.
Nonge bino ni mushimani unde mmono mwa abino nonge nibalele bya nao mao mao. Waingela mumpaka oshile wobe shi ulu.
Abashina osiunda no unda taule bya mpaka.
Ounda obe no sibe motenda bivyo juu ya bote.
Watenda byangine. Aikani nabote na ni nabote kweli. No soma nyai na kama ni mabote. Ho na bio alono lusuku. Bwa meshi watendine shile mabote. Yine.
Okay, poa, asante sana. Nitakuwa nimemshukuru Mungu kwa kuwa nimepata muda wa kukuona tena. Ila kilichonileta najua umeshakijua wewe. Maana tokea siku ile mpaka leo ndo tena kuonana. Nachohitaji unipatie majibu ya maswali yangu ambayo nimekuambia. Kusema kuwa unatambua kuwa nakupenda fika na sina mwingine ambaye napenda zaidi yako.
Sawa, mimi nakusikia kweli na mimi nakupenda, lakini sasa shida papa anakuwa mkali sana sana tu.
Baba isiwe tatizo mapenzi yetu. Maana bwana, nipo radhi sana mimi kupoteza kila kitu katika maisha yangu ili mradi niwe na wewe.
Sawa, lakini kwa sharti moja.
Sawa.
Mi usiku nanitafutia hapa, ndio najua gisi papa iko akikuwa iko na kuonaona hapa itakuwa mengi. Sasa nitakuwa nakutafuta mipeke.
Okay, poa. Acha nishukuru sana. Maana najua kila kitu kishakuwa wazi. Ila mimi sitakuwa nakutafuta. Kitu ambacho nitakiomba tu ni wewe unajipatia muda kuniona. Sivyo?
Sawa, mimi naenda juu papa alienda kushamba hapa na mdogo wangu pale. Oh, soto wa ajabu. Sawa, tenda bien.
Ah.
Lakini dada,
Sawa, unaenda wapi? Sasa hii masahani.
sio ndio ulikuwa na sukula.
Hey.
Mzee usharudia shambani?
Ndio nimesharudi.
Mbona hujagawa leo?
Sikugawa ndugu yangu kule kushamba, nienda kutana mishalabaka mingi sana. Yule mzee ambaye tunapigana naye mpaka pale ananishoa sana jua mipaka ya shamba. Maneno ambayo alinielezea yananitisha sana.
Yaani yule mzee mpaka vitu angali tu anasumbua sumbua kwa sababu ya shamba.
Mpaka hivi tu ananisumbua sana jua mipaka ya shamba.
Mzee itakuwa ni nini lakini?
Sijui, simuelewe hivi mimi.
Mzee, mimi naona kama ni hatari hapa. Mzee, mimi nataka ni kwanza nichukue kwanza maji nikunywe kwanza.